Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahamudi aja na tamasha jipya linalojulikana kwa jina la Sea Festival. Lengo ni kumkomboa mvuvi kiuchumi.
Na katika dhana hii ya uchumi wa blue, Mheshimiwa Rais ametuambia viongozi tuhakikishe kwamba tunakuwa wabunifu ili tuweze kutekeleza mambo mbalimbali ya nchi kwa ajili ya wananchi. Sasa na sisi wa mkoa wa Kaskazini Unguja tukasema tuna sababu ya kuhakikisha kuwa dhana hii ya uchumi wa blue, kwa sababu tuna wavuvi wengi, inawagusa wananchi wa kawaida kwa vitendo. Na katika kutafasiri na kutekeleza dhana hiyo, sisi tukasema tuje tutafsiri dhana hiyo kwa vitendo kwa kuhakikisha kwamba tunabuni mambo yanayokwenda kumgusa mwananchi wa kawaida. Kwa kuanzia, tumesema tutaanza na dhana ya uchumi wa blue kwa kuja na tamasha moja kubwa sana la kitaifa na kimataifa litakaloweza kufanyika katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Tamasha hilo tumelipa jina la Zanzibar Seafood Festival. Ni tamasha ambalo litawapelekea wavuvi, wananchi wa kawaida, wageni kwa maana ya watalii, wawekezaji, viongozi na watu wengine wote wa ndani na nje ya mkoa, nchi na kimataifa kukutana mahali pamoja, wakaweza kumsapoti mvuvi kwa vitendo. Tamasha hili linamuunganisha mvuvi na mnunuzi kwa maana ya mlaji katika eneo moja.
Kwa niaba ya wenzake, Musa Mwazini amesema.
Hata mimi naliunga mkono, litatupromote Zanzibar kusupport uchumi wetu wa blue economy. Vyakula viko vingi ulimwenguni na tunajitahidi kudili na vyakula mbalimbali. Nikisema hivyo, tunadili vyakula mbalimbali katika mapishi. Cooking women is an art. Unaweza ukadefine vile ambavyo unaweza ukacreate vile ambavyo akili yako inakupelekea. Vyakula vya wenzetu viko so simple but it's need hygienic and presentations. So far tuko na watalii kutoka Russia baada ya hii corona kushuka, tunapikia vyakula vyao, supu zao, borush soup na vyakula vingine vingine. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, hata yule mvuvi naye asiwe na wasiwasi, yule dorado wake, tuna wake, blue marlin wake. We are going to make some sushi, we are going to make smoked salmon fish. Hata yule mvuvi wa pweza, we are going to make octopus carpaccio. Hata mvuvi wa mwani, kuna mama aliulizia kuhusu mwani watafanya nini? We are making sushi with the seaweeds. Kwa hiyo wasihofu jamani, fursa iwe itumike ipasavyo. Ni mara ya kwanza kwa Zanzibar na kwa experience yangu mimi ya mapishi it's a bit a challenge. Mwanzo ni mgumu, lakini tutapiga hatua. Hata sisi hatukuzaliwa tukenda mbio, tulikokona tukasema ma, tukasema mama, tukasema ba, tukasema baba, tutafika. Tuwasapoti viongozi wetu kwa uchumi wa blue. Hiyo ndio kauli mbiu. Mashef kama mashef tuko tayari, na sisi ni wazaliwa, tuko tayari.
Kwa upande wao wavuvi watakaoshiriki katika tamasha hilo wamesema.
Katika tamasha hili napenda sana wakina mama, yani tushiriki ili tukijaliwa, hata wale ambao walikuwa hawajui mapishi ya asili, basi tuwe kitu kimoja. Kama walikuwa wanasikia waone na washuhudie, tushirikiane pamoja ili mwakani tuzidi kuwajua kina mama, kwa sababu tunaweza. Vyakula vya asili mara nyingi kwa raia sasa hivi tuseme, yani kwanza haviumizi tumbo. Kwa mfano kama nazi. Wakina mama wenzangu, ninachowaambia kikubwa tu, naomba tushirikiane na tuwe wabunifu wa vyakula zaidi vya asili.
Tamasha hili tutajipanga vizuri tu na tunaomba tupatiwe vifaa vya kileo kama alivyoeleza mheshimiwa pale, na tutavipokea kwa nani zote. Nawaambia wavuvi wenzangu washiriki kikamilifu katika tamasha hilo.
Tunadhani litatufaidisha kwa sababu ndio tukawa wanaanza kututoa, kwa sababu huko tunakotoka nyuma ilikuwa tuko katika hali duni. Sasa kimaelezo na matumaini tutafaidika. Wito wangu kwa jamii, tuhamasishike ili yatapokuja haya maendeleo tupeleke samaki wanapotakiwa. Sasa tunaomba samaki wawe na bei tu.
Tamasha hilo linakusudiwa kufanyika tarehe 27 na 28 Aprili 2021 huko Kendwa, wilaya ya Kaskazini Unguja, na kuhusisha vyakula mbalimbali vya asili. Hamida Mohamed, Riyadh TV.